Kristu. Naomba tuketi kwa dakika moja tu. Tuendelee na wimbo ili wale ambao bado wako kwa maandamano wasiwe.
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wale wote wanaotaka kujiunga na chama cha wanaume wa Katoliki, tafadhali mbakie mmesimama, wengine tunaweza kuketi.
Tutaingia utaratibu wa kuwapokea. Tutaomba Sister Coordinator atakuja kuwakaribisha, alafu Baba Askofu atafanya mahojiano na kuwapokea. Sister, karibu.
Baba Askofu Mkuu, mapadri, wanaume wote wa Katoliki, wakina mama mlioko hapa, masista wenzangu, tumsifu Yesu Kristu.
Milele na milele, amina.
Mimi napenda kuwakaribisha wanaume wote ambao watakaopokelewa siku ya leo, na kwa sababu ni wengi sana, Baba Askofu amekwisha kusema hatutataja majina. Basi napenda kuwakaribisha viongozi wetu wa jimbo wawe karibu na viongozi wetu wa dekania, ili watakapokabidhiwa vifaa vyao waweze kuwa karibu na kuwavisha tai zao. Na kwa maneno machache, napenda kuwahimiza wanaume kwamba kupokelewa au kuwa Mkristu na kusema kwamba nataka kumfuata Kristu kwa karibu zaidi, kujiunga na wanaume wa Katoliki walioko chini ya ulinzi wa Baba yetu Mtakatifu Yusufu, basi ni majukumu. Majukumu ya kuwa mfano Kwanza kwa familia yako, jamii na kanisa nzima, na zaidi sana kuwajibika pia katika kanisa letu na kuimarisha wengine kuishi imani yetu ya Kikatoliki. Karibuni sana, asante. Baba Askofu, wanaume hawa waliopo mbele yako wanaombwa kupokelewa katika chama cha wanaume wa Katoliki chini ya ulinzi wa Mtakatifu Yusufu Mfanyikazi.
Je, umehakikisha umepata mafundisho ya kutosha na malezi ya kutosha jinsi ya kumtumikia Mungu na kuishi maisha mema ya Kikristo chini ya ulinzi wa Mtakatifu Yusufu?
Ndiyo, nimehakikisha kwa njia ya kuona bidii yao katika kufuata kikweli mwongozo wa wanachama na imani ya Kikristo.
Na je, ninyi kina baba mnataka kwa moyo wenu wote kujitolea kwa familia zenu katika ulinzi na chini ya ulinzi wa Mtakatifu Yusufu? Je, mnataka kuishi katika imani kama ilivyo sheria ya katiba ya chama cha wanaume wa Katoliki wa Kenya? Basi Mtakatifu Yosefu ni mlinzi na mlezi wa Yesu na msimamizi wa familia za Kikristo. Tena alimtunza mwanawe Yesu Kristo katika hatari ya kuuawa. Je, ninyi mtatetea na kutunza imani Katoliki na kuwa na umoja kueneza Injili? Na je, mnataka kuwa mfano mwema na kuombea familia na wenye shida mtakaowapata katika maisha yenu na kumtumikia kwa uaminifu mkubwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu? Basi kwa kuwa mwataka, tutaingia sala ya Mtakatifu Yosefu. Kwanza tusalini kwa pamoja sala ya Mtakatifu Yusufu. Katika kipindi cha Pasaka, misa ya kesha ya Pasaka, tuliwasha mshumaa huu kama ishara ya Kristo. Uangalieni na kuutazama na mpokee mwanga huu kama Kristo. Ninyi wanaume wa Katoliki mmepewa mwanga huu mpate kuwa mwanga, na mmepewa mwanga huu na Kristo mpate kulilinda na kudumisha, mfuate mfano wa Mtakatifu Yosefu, mlinzi na mlezi mwema, mwenye usafi wa moyo, mwaminifu, uwasaidie watu watembee na kuishi kama wanaume wa nuru, mudumu katika imani, na hivyo mwisho huko mbinguni sote pamoja nanyi na watakatifu wote tuweze kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wangapi wenye mishumaa? Basi tutauwasha mshumaa huo kupitia mshumaa wetu. Kuwasha pale nje juzi, Wakati wa Pasaka mwingine na mwingine ulikuwa ni ishara ya ubatizo. Nami katika kuwasha taomba kwaya pamoja nasi tuendelee kuimba wimbo ule tulioimba wakati wa ubatizo. Kiapo cha ubatizo wangu nao kama wanaume tuliofanya ahadi zetu kabla. Kisha wakati huo tutarudia kama tulivyofanya wakati wa Pasaka katika parokia zetu mbalimbali. This time tunafanya kama wanajimbo wanaume wa Katoliki, dekania zetu si wakiwa 11, na tukiwepo pia kutoka dekania hizo waliopokelewa na wasiopokelewa, lakini wengi wetu tushabatizwa. Basi ndugu zangu, katika ubatizo sisi tumezikwa pamoja na Kristu kwa fumbo la Pasaka, tupate kutembea pamoja naye katika uzima mpya. Kwa hiyo baada ya mfungo wa Kwaresma na baada ya sikukuu ya Pasaka tuliyosherehekea ujuzi, leo tunataka kurudia tena ahadi zetu kama wanaume wa Katoliki, ili kama tulivyofanya zamani, tulipomkataa shetani na mambo yake yote, tukaahidi kumtumikia Mungu na katika kanisa takatifu Katoliki. Basi na wahoji na kuwauliza ninyi nyote mlio hapa, kina baba na hata wengine mlioandamana nao, kina mama, masista, mapadri, je, mwamkataa shetani na mambo yake yote? Mwakataa uganga? Mwakataa ushirikina? Mwakataa uchawi? Na je, mwaikataa dhambi mpate kuishi katika uhuru wa wana wa Mungu? Mwavikataa vishawishi vya mwovu msipate kutawaliwa na dhambi tena? Mwakataa shetani aliye mzushi wa asili ya dhambi? Na je, mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia? Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa na kufufuka katika wafu, na amekaa kuume kwa Mungu Baba. Mwasadiki? Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi na ufufuko wa miili na uzima wa milele? Basi tuinueni mishumaa yetu sisi kina baba, tukitawami na waombea nikisema: naye Mungu Mwenyezi Baba wa Bwana wetu Yesu Kristu, aliyewapatia uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu, akatujalia maondoleo ya dhambi, yeye mwenyewe awalinde na atulinde kwa neema yake katika Kristo Bwana wetu, tupate mwisho wa maisha yetu uzima wa milele. Na Mungu Mwenyezi, nami kama askofu wenu nawapokea ninyi kina baba katika chama chetu cha wanaume wa Katoliki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kukaa nanyi daima na milele. Inueni mishumaa tuseme amina. Makofi kwa. Tunaweza kuendelea sasa na sehemu ya misa. Tunaweza kuzima mishumaa tubaki tumesimama, na tutaingia sala ya mwanzo wa misa hii ya Mtakatifu Yosefu, na kisha tutaenda straight kwa utukufu. Na tuombe. Tuna medali, samahani kidogo, tunaweza kuketi. Tuna medali, tuna vitabu na kuna Tunaweza kuzima mishumaa. Na Bwana awe nanyi. Na tuombe. Mapadri tusimame, tunyoshee mikono vitabu vyao. E Mungu Mwenyezi wa milele, tunakusihi ubariki na kutakasa vifaa hivi vya kina baba, tai zao, baji zao, vitabu vya sala na vya chama cha heshima ya Mtakatifu Yusufu. Ufanyizie hivyo kwamba kila akuombaye amheshimu Mtakatifu Yusufu mbele yake apate kwa maombezi mastahili yake neema katika maisha ya sasa na utukufu wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Mwenyezi Mungu avibariki vitabu hivi, beji hizi na tai hizi ambao ni ishara ya askari wa Yesu, ili mvaavyo na kuvitumia mwisho wa maisha yenu viwajalie kupata uzima wa milele.
Taalika viongozi sasa, wale wa viongozi wa dekania, zile dekania 11 viongozi wawasaidie wale waliopokelewa leo, wasaidie haraka haraka, alafu
Kwaya wanaweza kuwaimbia ule wimbo wa Mtakatifu Yosefu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Mungu alisema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanamume na mwanamke. Aliwaambia. Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila miti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo, ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake kufanya kazi yale aliyoyafanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hilo.
Kazi ya mikono yetu ithibitishe, e Bwana.
Kazi ya mikono
Kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Yo. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, ni kama kesha la usiku. Ndio. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. E Bwana, urudi hata lini? Wahurumie watumishi wako. Ndio. Utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Matendo yako na yaonekane kwa watumishi wako, na adhama yako kwa watoto wako. Ndio.
Shangilio. Siku kwa siku hutuchukulia mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Haleluya.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Alipofika nchi yake, akawafundisha makutano katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simeoni na Yuda? Na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutoamini kwao. Injili.
Na Mosinyo na mapadri wote mliofika, wengi wenu mkiwa ni chaplains katika dekania, wengine katika ofisi zetu za jimbo, masista waliopo, watawa wa kiume na wa kike. Nimemwona brother Shemasi ambao tunaye, kina mama mliotembelea, kina baba muone wanaendeshaje mambo yao, na wageni mlioalikwa, kina baba ninyi wenyewe wenye mji na wenye sherehe. Tumsifuni Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema na ndiye asili yake.
Kwanza nawapongeza, nawapa hongera kwa siku hii ambayo tunaadhimisha 10 years tangu kuanzishwa chama cha wanaume wa Katoliki Mombasa. Makofi kwenu. Katika hiyo miaka 10 mmepata uongozi mbalimbali, na katika uongozi ule mmefanikiwa mengi ambayo yanaonekana wazi. Na nikitaja ambao nimeona majuzi tu katika miaka 4 niko hapa sasa, we nenda Kilifi ukaangalie kanisa liko hapo, utasemaje? Wow, Kilifi hoye! Kina baba, kina mama wanaparokia wakishirikiana kujenga kanisa lao, wanaita siku hizi small cathedral. Makofi Kilifi. Nenda sehemu za Taita Taveta, pitia Voi uone kina baba na kina mama na wanashirika uongozi wanajenga pia imani na wanaendelea kujenga kanisa la wazi ambao liko wazi kabisa, liko wazi, ni ishara ya ushirikiano wanaume na kina baba na kina mama, wameunganisha watu wote. Wavoi makofi na Taita Taveta kwa ujumla. Ukitaka nenda Kwale, kwa miaka mingi nimesoma Kwale tangu 1968. Hapakuwa kanisa ile ya pale seminari. Basi baada ya mapadi kadha wa kadha kuja pale, ikaonekana ni vema tutenganishe shule ya St. Mary's Seminary na kuweka pembeni parokia ambayo inaitwa St. Maria Immaculata. Mwaka jana tukaifungua, mwaka juzi nafikiri, mwaka juzi tukaifungua ile kanisa, nalo limesimama kama kanisa la kaunti. Makofi wa kaunti ya Kwale. Tuje Mombasa, ukitaka kwenda kujua vizuri, nenda kila parokia, something is happening. Cathedral yetu inang'ara baada ya miaka 100, yapigwa rangi mpya ya shine wa kathedrali, na wale wengine mnajua yaliyoendelea. Makofi sana. Na tukitaka kuzindua kanisa limoja ambao liko wazi saa hizi, nenda North Deanery uangalie na utembee na wa North Deanery, wakuambie hebu njoo uone Shanzu, hebu njoo uone Kiembeni, hebu njoo uone Mtopanga, Mtopanga juzi, unaona walivyofanya, wakaonekana ushirikiano wao na padri wao na watu wa pale, unaweza kuona mengi. Makofi. Na si hayo tu, nenda Customs St. Francis utakuta sasa na wao wamesema another pro cathedral, wanaendelea nayo. Makofi sana, moyo huyo. Haya nayataja kwa sababu bila ushirikiano, bila sisi kina baba, bila ushirikiano na uongozi uliokomaa, mambo haya hayawezekani. Mkitaka tutaje kwa ujumla, tulioketi hapa nyuma yetu tuna ile tunaita Bishop Butler. Wengi wenu mmeona mara ya kwanza, mnaionaje? Imesimama poa kama wana vijana wanavyosema, si ndio? Ushirikiano wenu na ushirikiano na askofu, ushirikiano na mapadri na viongozi wengine wengi wa jimbo, tukaweza in 2 years kuzindua mradi unaosifika. Pongezini na asanteni kwa kazi nzuri hii. Haya nayataja tu kama mambo yaliyo wazi, lakini kuna mengi yasiyo wazi. Familia zetu, kila jimbo, kila parokia ninaoenda kila weekend, wanaopata sakramenti ya ndoa, wanaopata sakramenti ya kipaimara, wanaunganisha makundi mbalimbali, uongozi na pia watu kujitolea kulingana na walivyojaliwa na Mungu. Some wanajitolea kusimamia ni ujenzi, architects, engineers, walimu, makatikista, watu wa kawaida, hata wengine hujafagia Jumapili au Jumatatu baada ya misa. Mambo yanayoendelea ya kuonyesha sisi tunatambua wito wetu kama kina baba au kama uongozi wetu kama kina baba parokiani, tuna majukumu mbalimbali. Hivyo wakati wa kuanza kuzindua katika hii miaka 10 tulipoanza kuzindua uwezekano wa makundi ya kina baba, tulianza parokiani. The first round watu wanazungumzana parokiani, askofu anaenda pale au chaplain anaenda parokia ile, wanafanya kina mama kina baba wanafanya ahadi zao pale na wanaanza kujuana. Wanajuana katika jumuiya, sasa wanajuana katika parokia, na wanasema sisi kama kina baba wa parokia hii tunataka tuwe mstari wa mbele kuendesha na kuongoza mambo ya parokia hii. So that taken place. Kisha ngazi ya pili tukaja tukawapokea katika ngazi ya dekania. Kuwapokea dekania ni kusema our outreach is growing. Tunaanza kujua la, kumbe nyinyi wa Mtopanga mko hapa, kumbe ninyi wa Mbungoni mko hapa, kumbe nyinyi wa Kongowea mko hapa, kumbe ninyi wa Cathedral mko hapa, kumbe ninyi wa Tudor mko hapa. Mnaanza kujuana na kushirikiana, kwa sababu bila kujuana na kufanya kazi pamoja ni vigumu sana kusonga mbele. Mwishoni leo ni mara ya kwanza, na nafikiri hongera sister na hongera Father ya kwa kutuunganisha kuleta kwa pamoja kama jimbo 250 men wanaofanya kusema leo yes, tunataka kuwa wasimamizi wema wa kanisa, wasimamizi wema wa parokia zetu. Makofi sana kwenu. Hivyo kwamba tunaposherehekea Yusufu mfanyakazi, twamtambua baba na tunatambua ushirikiano wake nyumbani na mama, nyumbani na watoto. Tunatambua maisha yake Nyumbani, parokiani, watoto, kina baba na kina mama. Na tunaiga, tunaalikwa kuyafuata yanayosema sisi katika masomo ya leo. Somo la kwanza tumesikia ni somo la kitabu cha Mwanzo. Na kitabu cha Mwanzo ukazia hasa kazi ya Mungu ya kuumba. Na mwishoni, baada ya kuumba vitu vingi, ameumba pia mwanadamu. Na baada ya mwanadamu yule kuumbwa, akaumbiwa msaidizi. Baba akaumbiwa msaidizi. Hivyo kwamba kutambua sisi kina baba tuna jukumu kubwa la kuendelea kazi ya kuumba. Na ndio watu hufunga ndoa. Moja ya nia ya ndoa ni kuumba, ushirikiano wa mama na baba kuumba na kuendeleza kazi ya Mungu ya kuumba. Kumbe ninyi mnashirikiana na Mungu kuleta viumbe vingine duniani katika familia. Cha muhimu mnacho ambacho tunaagiziwa leo ni sisi kina baba leo tunaulizwa swali hili. Katika mfano wa Mtakatifu Yusufu, tunasikia Yesu akisimama na watu nauliza, mambo haya aliyapata wapi? Huyu si yule mwana wa seremala? Huyu siye yule ambaye tunajua mama zake, tunajua kaka zake, tunajua jamaa zake, kwamba kupitia Yusufu mtoto Yesu alipata kielelezo. So my thing today, ama kielelezo changu leo ni kusema, dear Catholic men, the boy child is looking at you, is watching you, is watching you, he's watching what you are doing at home. The young man, the young boy anaangalia jinsi unavyohusiana na mama, anaangalia jinsi unavyohusiana na ndugu zake na wale wa nyumbani. The young man anaangalia huyu babangu ni nini, kazi yake ni nini. You be surprised, watoto wengi hupenda kuiga mfano wa baba zao. Kivipi? Kikazi. Hata ukicheki vizuri, kama mama au baba ni mwalimu, many times utagundua katika ile familia kuna baba mwalimu, kuna kijana mwalimu, kuna msichana mwalimu, kwa sababu wanaanzia kuiga pale pale nyumbani. They are watching. The boy child is watching, the girl child is watching. Na tukiingia katika hali ya kulea, best way ya kulea, it's you being the model. Ukiulizwa Yesu profession yake ilikuwa nini, wengi wanasema alikuwa seremala kama babake, si ndio? He was a carpenter because hata akiwa mdogo anaambiwa na babake, hebu nipe msumari umeanguka, hebu nishikia hii mbao nipige randa, au hebu hebu hebu. And from there he learned how to organize and how to go to places where the father went. Alienda naye Yerusalemu, alienda naye katika kanisa la kwao kwa ujumla, nikiliita hivyo. Hakulala Jumapili wakati wenzao wanaenda ibada misa ya kwao, wakati ule niite hivyo. Hakuweza kuacha familia yake wakienda kwa shughuli, waliandamana. So the point is, baba, wewe, mimi tunaalikwa kuandamana na wale ambao tumewaleta duniani because we are the first parents. Sisi we are the first teachers. Ni walimu wa kwanza katika familia. Na ukichunguza katika mambo mengi yanayoendelea sasa, utagundua if the father was an abuser of the mother. Wajua abusing means labda kumchapa. Kutokee jambo, mzee huyo ngumi jioni, bangala bangala, huyo kijana afterwards he will become an abuser. Unfortunately so. Unfortunately so. Kama baba ni mlevi, Uliza wataalamu, wanasema kama baba ni mlevi kupindukia, tabia yake ndiyo hiyo, like father like son. So yale yale aliyoona baba akifanya afterwards, 40 years after, yatakuwa ni yale yale. So jamani, we have a very serious responsibility. Tuna jukumu kubwa sana kama kina baba. Baba yeye anapaswa kujitambulisha, okay, kiongozi yeye na mwenzake, but he remembers he has the greater responsibility. Saa hizi the opposite has become the case, where mara nyingi unakuta kina mama wameachiwa mzigo wote, tafuta tutakula nini, njoo upike hicho ulichotafuta, uniite nile, usiniulize nimetoka wapi. Don't ask me. Aya, don't ask me. And they are complaining. Kwa hivyo kwamba hawakunituma, lakini nasikia wengi, we soma gazeti la kila siku. Soma gazeti la jana, la juzi, la juzi ile nyingine, utagundua wamekuwa ndio vielelezo, wamekuwa ndio viongozi, na vijana wa kiume wamepotea. So much so that vijana wa kiume wanaanza kupoteza mwelekeo. Ndio unakuta sasa wameanza kufuata mifano ya ishara ambazo si nzuri. So leo tukiwa hapa jamani, tunaalikwa kujiuliza maswali msingi. Am I a caring father? Mimi ni baba ninayejali familia yangu? Kuanzia siku moja tu, tuchukue one day, kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni jambo gani kijana wangu wa kiume au msichana wangu wa kike anaweza kujifunza kwangu? Au nawatupa, we nenda kwa katikista, au nenda kwa father, au nenda kwa mwalimu. That is second stage. Ukishamlea unampeleka kwa mwalimu, anamfunza mengi. After all, tunaanzia nyumbani kumfundisha lugha, na tukianzia nyumbani kumfunza lugha, ile lugha ndio tunaita lugha ya mama, ndio anasonga step 2 to learn other languages, labda mwenyewe au katika shule. So tabia za kwanza kabisa, the first few months, tunaanzia pale nyumbani. Kumbe kiimani na sisi lazima tuanze kupanda mbegu pale nyumbani mapema, mbegu ya kutambua sisi tunategemea Mungu. Sisi kwa kutegemea Mungu tunasali labda kila siku ikiwezekana, au hata kama sipati nafasi kabisa, wakati mmoja kila wiki natafuta safari niende nao kanisani, niwahakikishe wametulia. Mwishoni nitafute mbinu ambapo nitasaidiwa kazi hiyo na katekista au na mwalimu wa dini au na niwe na interest ya kujua how far amefikia wapi. Ni wangapi wengi tutakaa nyumbani hatujui ni siku gani mtoto yeye atapata kipaimara, ni siku gani atapata ubatizo, ni siku gani kwa sababu labda tumeachia jukumu hilo mama. Yes, mama ni mwenzako, yes, lakini msaidiane. Nasema hivi kwa sababu tusipochunga kazi zitatupoteshea taifa zima. We are so busy. I'm myself very busy. Wewe mwenyewe very busy. Na kwa sababu hizo tunakosa nafasi za walau mara kwa mara kusema let's sit down, tuketi watoto wakuambie ya kwao. Na ni ajabu ukienda kuwauliza ya kwao utashangaa. Oh baba, tulitumwa hivi hatukupata. Usikie malalamiko yao. Si kusema utayatekeleza yote, hapana. It means ukishampa nafasi ya kusikiza, hata umwambie mwanangu au msichana wangu nimekusikia, it's one step towards kutambua mama ananipenda, baba ananipenda. Na hilo ndio sababu tunaitwa tuwe mfano wa Yusufu. Yusufu ukiangalia mfano wake, aliishi kama alivyoagizwa. Aliwalea hawa wawili, Maria na mtoto Yesu. Waliandamana nyakati kwa nyakati. Hatari zilipotokea za kifo na emergency ilibidi kuchukuliwa katika nyumba ile, jamani tuhame. That's what you do. That's why perhaps umehama ulikotoka.
So tujaribu tuwezavyo kuweka mipangilio ya nyakati ambazo zinafaa mara kwa mara, as often as possible, to work as a family, kwa sababu bila family mengine itakuwa mtoto huyu leo anakuja na tabia unashangaa amepata wapi. Mwingine bila kusaidiwa na wenzake itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo chama chenu kinawapa nafasi ya kubadilishana ulezi wa watu wa familia, kusema jamani, this is what I'm finding with my son, what are you doing about it yourself? Hasa siku hizi tufanyeje na mambo haya yawe ni jifunze kwa wenzetu. Kila mtu hupenda kujenga nyumba yake kufanana na nyingine aliiona mahala. Umeona jirani ameweka ghorofa, hata sisi tunaweza, kama si ghorofa tano tunaweza kuweka ghorofa mbili. Umeona jirani amelima, we all do that all the time. Umesikia mwenzako ameenda kusoma mahali fulani, kijana wangu, na wewe fanya bidii uwe kama yeye. We always what you call benchmarking time and again, kwamba Ukristo wetu haututengi kujenga ya nyumbani, manake that is the best foundation, pale ndio msingi kamili. Na hasa siku hizi tuwape nafasi ya kutafakari kuhusu what they want to be, encourage them kujitolea, hata kuwa mapadri, kuwa watawa, kuwa watumishi wa Mungu, kuwa makatekista. Encourage them. Sio sote lazima tuoe au tuolewe, au sio lazima zote tuwe mapadri au masista, but give them a chance, allow them God to speak to them. Na hata ongea nao kama hapati nafasi la kufanya kama Samuel, kulala kanisani. Kulala kanisani maana kwamba kwenda kanisani na kusikia Mungu akiongea nao kupitia maandishi, kupitia mahubiri, kupitia mifano ya watu wengi katika kanisa lile, na pia zaidi kuwapa nafasi ya kuona Mungu anawapenda na anataka kuwatumia kama wawakilishi wake. Mwishoni kabisa, kwa sababu leo tuna changamoto nyingi, na nilipokuwa nachunguza katika tembea tembea yangu hapa, nimegundua tuna changamoto nyingi zinafanana. Ukisikiza leo hasa katika miji mingi au hata kaunti nyingine, utasikia jambo la the boy child, utasikia jambo la the girl child. Nini inaendelea? Inayoendelea kwanza, unaenda sisemi kaunti fulani, unasikia watu wanasema mbona wasichana wetu wameshindwa shule, wamekuwa kina mama kabla ya siku zao hazijafika. Utafika kaunti nyingine usikie mbona kina vijana wetu wameingia dawa za kulevya, mbona wameingia dawa za kulevya. Utaenda kaunti nyingine usikie mbona wengine wameingia ujambazi na ujangili, El-Shabaab. Why? It's because of perhaps we are not reading the signs of our times. Nyakati za kwetu. Nyakati za kwetu zinahitaji kuangalia ni yapi yanayofanya watoto wetu kuingia mimba za mapema. Mahala fulani tulienda tukaongelea disco matanga, hata watu wa dekania ile wakazungumzia wakasema, now from now on, kama ni mwenzetu Mkristo amefariki, no disco matanga, because wanakuja matanga plus plus plus, na wazee wenyewe wanatoka pale, hawaoni mbele hawaoni nyuma, wamekuwa walevi wa kupindukia, au wanakuwa wameingia tabia si nzuri. Haya ni mambo ambayo tunapaswa kuwa taa inaowaka katika kaunti ile, katika dekania ile, katika kijiji kile, kwamba tuseme by the way, hebu tujiulize swali msingi, haya yanatuletea nini? Kadhalika dawa za kulevya, kaunti fulani tuseme ya mbali, ulevi, madawa, ujambazi, ujangili ambao unaotokana na vijana wetu kuhusiana na watu wenye tabia kama hizi kwa sababu ya kutaka hela za haraka. So what should we do? Of course, lazima tuangalie How do we handle the issue ya vijana nyakati wako hawana kazi, hawaendi shule? Mara nyingi wanaingia tu vilabu, wanaingia disco, wanaingia cave za TV na nini. Hapo wanajifunza mambo yasiyo mazuri. Tunahitaji kutafakari. Kanisa kama mapadi na askofu, haya yote hawayawezi bila ninyi kina baba, bila nyinyi familia. Kwamba sisi tuko Taita, tunaona vijana wameingia kula mukuka. What must we do? Tufanye nini? Why are they eating mukuka? Kwa sababu kule kwao au kule sehemu ya kwao they are bored stiff, hakuna la kufanya na kumenyesha vizuri, mashamba ni mazuri, so wanaona quick money, tupande mukuka tuuze. Mwishoni sio kuuza tu, wanaanza kula, na mwishoni inaanza kuwa tabia na inakuwa addiction. Mwishoni hao hao ndio wanakuwa sasa shule imewashinda na kadhalika. So naeleta mambo haya kwa sababu yanatuhusu. Sehemu za Kwale, shughuli za El-Shabab, vijana kuingiliwa na wageni fulani na watu fulani, the issue of godfathering, eti watalii. Haya ni mambo ya kwetu na tunahitaji kuyachambua na kuangalia what we do or what do we not do. Nayaleta tu kama mambo machache, lakini tusipoyachunga kwa kwetu, kwa sababu sisi ndio tumepewa taa tutembee ikiwaka, tutakuwa tumeuzima ule moto, tumeuzima ule mwanga wa kuangazia vijana wetu, familia zetu, na mwishoni tunarudi sote kulalamika, oh, Kenya yetu imekuwa, oh, kigango chetu kimekuwa, oh, ujambazi umezidi, hakuwezi kutembea usiku, because uovu unaendelea kukita mizizi. Hivyo kwamba kama kina baba mnapokutana katika mikutano yenu, iwe ni dekania, iwe ni parokia, iwe ni katika familia yenu, muangaliane na kusema what do we do? Ya kwetu leo changamoto ni yako, tufanye nini? Na kuomba pia ushirikiano na wengine. Na pia mwishoni tutambue Kristo anatualika tuhakikishe our families are sure and secure, because security means kama niliahidi kukaa na mama huyu daima au ni baba huyu daima, kama mimi ni mama, tuhakikishe yale yanaweza kuleta kutenganisha hayapo ndani mwetu, tuweze kusaidiana kuzidisha uhusiano wa familia. Now this is where I'm recommending as many as men there are. Jaribu, and I say this having gone through the experiences. Hata kama umefunga ndoa jana au juzi au miaka 20 iliyopita ama 40 years ago, there is a help unaweza kupata ikatilia familia yako moto na chumvi ya ndoa hiyo, kama utaenda marriage encounter. Try marriage encounter and you'll come back and tell me, yes, it works. Yes, it works. Naye mama atakwambia, yes, it works. Father leo ameniambia ameenda deeper weekend, Father ya before mass. I went for a deeper weekend, Bishop, kule Nyeri. Ambia ilikuwaje? Ah, it works. Eh? Amejua jinsi ya kuishi upande wake kwa undani zaidi. And more and more and more. Kanisa hutupa nafasi. Na pia chama hiki cha kina baba lengo lake ni kukusaidia wewe kutilia mbolea maisha yako ya Ukristo, maisha yako ya imani, ili usiishi tu unaelea kama mashua. Yes, I'm a Catholic, but sina kundi ambalo nakutana nalo. Ninapokutana na kundi langu, kama tuna kamradi tunafanya, unifanya kuchangamkia imani yangu. Kama kuna jambo tunasaidiana, inafanya kuchangamkia imani yangu. Kwa hivyo chama pia hutupa nafasi ya kuwasiliana na kina baba wenzetu ambao wana changamoto labda zinazofanana na za kwako au alizoshinda hizo za kwako. Usisahau, ulezi si wa mtu mmoja, kulea si kwa mtu mmoja, kulea ni kwa jamii nzima, na sisi tunahitaji kuleana kiimani, kuleana kimaendeleo, na kuleana kimaono ya baadaye, ili tusikae tu kwamba naenda kanisa narudi kazi, nikisikia kulala na lala leo, kesho sioni sababu za kwenda. Inanitilia kujisikia I'm missing something ambao inanisaidia katika maisha yangu. Kwa hivyo basi, mwishoni kabisa, masomo haya yanatukupa nafasi ya kumweka Yusufu mstari wa mbele. Mwanzoni chama hiki kilipoanza kulikuwa na shida shida kidogo, ni kina nani waendwe wa Yusufu? Ni waliofunga ndoa peke yao au ni wale ambao bado wanangojea? Na kukawa jambo hilo katika kina mama pia katika namna yao, kwa kina baba si sana, lakini tumetambua uongozi wetu uko chini ya kielelezo cha baba mlezi wa Yesu ambaye ni Yusufu. Muombe, mwekee mahitaji yako, mwekee familia yako, wakusanye familia yako mara kwa mara, uambie, I want us to be like St. Joseph, the Holy Family. So the Holy Family inatupa nafasi ya kutambua we belong not just to ourselves, to the bigger church. Wakiembeni wana wimbo wao wao wanaimba, wanasema we are one holy family, we are one holy family, we are one in the Lord. One brother, one sister, we are one in the Lord. Kiembeni mpo? Kiembeni mpo? We are one big family, we are one big family, we are one in the Lord. Tujaribu. We are one big family. We are one big family. We are one in the Lord. One brother, one sister. We are one in the Lord. One father, one mother. We are one in the Lord. One sister, one brother. We are one in the Lord. One priest, one big family. We are one big family. We are one in the Lord. Makofi kwenu. Tafadhalini. Ndugu zangu, Kristo atuambia katika Mathayo 7, ombeni mtapata, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kristo atusaidia siku ya leo kutambua sisi ni familia moja katika kanisa lako. Tunaomba msaada wa sala zako kupitia Mtakatifu Yusufu, ili kila familia iliyo hapa na hasa hawa waliopokelewa siku hii kwa mara ya kwanza, utuweze kutuweka moyo kama wa Yusufu, wa kupenda familia zetu, wa kuziombea na kuzikinga na hatari zote za miili za kiroho, wa kutamani siku zote kutenda ya kupendezayo kama malaika anavyotufumbulia. Pokea basi sala zetu kulingana na ujumbe wa kanisa lako. Ee Bwana, tunakuomba.
Tuiombee kanisa. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba uwaongoze viongozi wote wa kanisa, uwape moyo wa kuvumilia changamoto wanayoipitia, uzidi kuwalinda katika kazi yako na neno lako. Uwape nguvu na bidii ya kutumikia vema katika maisha yao ya kujitolea.
Muumba wa vyote, tunakuomba ubariki nchi yetu ya Kenya, utupatie mavuno mazuri, uwabariki viongozi wetu na watumishi wa serikali ili watuongoze kwa hekima, hasa wakati huu ambapo maisha yamekuwa magumu. Utusaidie tuishi kiundugu na kutujalie amani siku zote. Ee Bwana,
Na wanaume wa Katoliki katika kanisa lako. Tunakuomba tumainishie imani yetu kwa kuendeleza utakatifu Wakati wako katika chama. Tuunganishe wanaume wote, tufanye kazi yako kwa heshima na ushirikiano mkuu siku kwa siku. E Bwana, twakuomba.
Tunakuomba usikie.
Sala kwa ajili ya marehemu. Ee Mwenyezi Mungu Baba, wewe ndio unayepeana uhai na tena unaochukua. Sante sana kubwa kwa jamaa zetu waliokaa nasi hapa duniani. Tunawaweka wote walioaga mbele yako, wapokee kwa wema wako na kuwatuliza kwa upendo wako mkuu, na roho zao zipumzike kwa amani. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba.